Ni mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi na wasio wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Awi, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa niko mbele ya Wanasongwe kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Kwa nini naomba kura kwa Chama cha Mapinduzi? Miaka 5 iliyopita tulikuwa na Daktari Samia, tulikuwa na Mheshimiwa Papa Mukulu, mtu ya watu, makofi mengi kwake, kakangu Mlugo, tulikuwa na madiwani wa CCM. Kazi nzuri imefanywa, ninyi nyote ni mashahidi, haijapata kutokea. Kwa mara ya kwanza serikali ya Chama cha Mapinduzi imetupatia barabara ya lami ambacho ni kilio cha muda mrefu cha Wanasongwe, barabara ya Mbalizi Mkwajuni. Nani kama Papa Mukulu? Nyote ni mashahidi. Mara zote aliposimama kakaangu Mlugo, iwe bungeni, iwe ni kwenye ziara za viongozi wakubwa, alipigania ile barabara. Huo ni ushahidi tosha kwamba kakaangu Mlugo anatosha. Lakini madiwani pale halmashauri muda wote kilio chao kilikuwa ni barabara. Hivyo madiwani wetu wanatosha, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuidhinisha fedha hizo, hivyo pia anatosha zaidi. Makofi mengi kwao. Ndugu zangu Wanasongwe, ninyi ni mashahidi. Tulikuwa tukiugua Songwe, palikuwa na kituo cha afya pale Mkwajuni cha kanisa, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imewajengea hospitali ya wilaya na inatoa matibabu. Zile safari za kwenda Mbeya sasa hazipo. Uongo ukweli? Wana Magamba, niwaombeni sana tarehe 29 kamchagueni mzee Makelele. Nyote ni mashahidi. Pale shule ya msingi kulikuwa hakuna madarasa mazuri. Leo hii ukienda pale shuleni kuna madarasa yaliyojengwa vizuri, yana marumaru chini, yana gypsum safi, lakini pia yana madirisha aluminium. Mtoto anayesoma Magamba kwenye yale madarasa hana tofauti na mtoto anayesoma Dar es Salaam, hana tofauti na mtoto anayesoma Mbeya wala anayesoma Vwawa. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Lakini ndugu zanguni, Chama cha Mapinduzi kinawajali wananchi wake, hususan wanawake. Tuna kituo chetu cha afya, imekuwa ni changamoto ya muda mrefu, nasi tulifanya ziara eneo lile kwa ushirikiano mkubwa walionao kakaangu Mlugo na baraza la madiwani. Leo ninavyozungumza, ninayo furaha kuona kwamba kituo kile tulichokikuta miaka 3 nyuma sio kituo kilichopo leo. Uongo kweli? Kwa nini tusichague CCM? Kwa nini tusichague CCM? Sababu tunayo. Samia mitano, Samia mitano. Mwisho nawaambieni, ndani ya jimbo la Songwe kuna yule kijana yule. Kuna yule kijana yule. Mimi namshauri kama kijana mwenzie, kakangu Mlugo kazi anaiweza na anatosha na chenchi inabaki. Nimshauri yule kijana wa ICT atafute shughuli nyingine ya kufanya. Fedha zake atakazozitumia kwenye kampeni baada ya tarehe 29 atajutia, kwa sababu zitapotea bure na ubunge hataupata. Na mshauri hizo fedha akawekeze afanye biashara, baada ya tarehe 29 atakuwa amepata faida zaidi. Hapo vipi? Jambo la pili, kuna watu wamemwaga mboga, walijua tutamwaga ugali. Sasa sisi CCM, ukimwaga mboga tunabeba ugali, tunakimbia nao, tunaenda kula na chumvi mbele, wao wameula wachue. Hapo vipi? Wakae kwa kutulia. Lakini linalonisikitisha, na hili ni masikitiko yetu hasa vijana wangu, haiwezekani mgombea urais wa Chauma kakangu Salum Mwalimu ana sera ya hapa kazi tu. Ukiwasikia watu wa ICT wana sera ya hapa kazi tu. Hiyo ni ishara ya kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee Tanzania chenye sera nzuri na imara. Hapa kazi tu ilikuwa ni sera ya Chama cha Mapinduzi awamu ya 5. Uongo ukweli? Sasa wao wamekosa sera, wameamua kuiga sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tulijua wao wana akili fupi, hawana ufikiri mzuri, ni marofa, tukabadilisha, Waje na kazi na utu, kazi na utu. Sasa waambie kama wanasubiri kuiga wataiga sana. Tarehe 29 tunatika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.